Haleluya, haleluya, haleluya! Inua mikono yako juu, sema: Yesu, ili wingu ni la kwangu leo, lisinipite, linibariki, liniinue, linibadilishe, linipeleke hatua nyingine, linihamishe kutoka eneo moja kwenda lingine. Baba, hili wingu nililiona toka jana, tena ni la kwangu, ni la kwangu. Baba, usinipite, sema nami, nibariki na mimi, nifungue na mimi, fungua ukurasa mpya kwenye maisha yangu, maeneo yote yanayonihusu Baba, fungua ukurasa mpya. Sema amen. Keti, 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 keti. Haleluya, haleluya, haleluya. Nina watu wenye furaha humu ndani sana, niwasikie. Nina watu wawili ambao wanatamani kupiga kelele sana, wamo humu ndani. Nina mtu mmoja ambaye anatamani hata kurukaruka akisema, mimi leo, mimi leo. Narudia tena, nina mtu mmoja ambaye amejiandaa kupokea furaha yake leo. Ngoja nikwambie, yale mabaya yote, yale maumivu yote, hakuna mwanadamu aliyeweza kukulipa, ila yuko mlipaji. Yale mapito uliyoyapita ambayo hayaeleweki, mwanadamu hajaweza kukulipa. Yako mambo umeyapitia, yako mambo umeyapitia yanasikitisha, lakini yuko mwanaume. Ninao watu mpaka viongozi hawawezi kupiga makofi. Kwa nini? Yako mambo yamepita mbele yao. Sikiliza, wacha nikwambie, furaha yako hailetwi na mwanadamu. Mtu mmoja aseme amen. Heshima yako ambayo umevuliwa, hakuna mwanadamu anaweza kukuvalisha hiyo heshima. Rahabu alikuwa mtu ambaye hana heshima, anajulikana ni kahaba, anajulikana ni mtu ambaye anadharaulika, lakini ghafla Mungu alileta furaha. Nataka nikuambie, sisi wote tumeoza, lakini hatuelewi mtu anayeweza kutusafisha ni nani. Ngoja nikwambie kitu, usiwaangalie wanadamu wamebeba brush ambayo ina visu, wamebeba sabuni yenye pilipili. Geuka mwangalie Mungu.
Mungu akikusafisha, ila unatakiwa kujiandaa kuondoka. Kuna eneo unatakiwa kuondoka. Kuna eneo unatakiwa kuondoka. Kuna vitu vimekushika, unatakiwa kuondoka. Kuna wakoma wanne nitakusomea leo. Hao wakoma walikaa mahali ambapo hapaeleweki, hata wakiendelea kusubiri kifo, ndipo wakashauriana. Akamwambia mwenzake, halo, mbona tunakaa hapa mpaka tufe? Tukienda kule tunakufa, tukikaa hapa tunakufa. Bora ni ipi? Yeah? Bora tuanze kutembea. Wacha nikunong'oneze, Mungu afanye kazi na mtu aliyeamua kusimama. Anafanya kazi na mtu ambaye ameamua kutembea. Nataka niseme na wewe kwa lugha ya kwenu. Nataka niseme na wewe kwa maneno ya nyumbani kwenu. Nataka nianze na waajiriwa. Waajiriwa, mmekaa mahali mmerizika kwamba hakuna tena jambo lingine. Sikiliza, nataka nifikirishe ufahamu wako kwamba kuna eneo unatakiwa kwenda, ila wewe umerizika. Wasomi ha. Msomi ni kuanzia darasa la saba. Usije ukafikiri mtu wa darasa la saba anafanana na mtu ambaye hajui kusoma kabisa. Umeajiriwa, wewe ni meneja wa kampuni fulani, wewe ni meneja wa TRA, wewe ni meneja wa TANROADS, wewe ni meneja wa bandari, wewe ni meneja wa kampuni fulani hata ya kibinafsi. Unatakiwa kufikirisha akili yako kwamba mimi nina masters, nina PhD, nina cheti cha form 4, nina cheti cha darasa la saba na wengine zamani darasa la 4, nina cheti, nina diploma, nimehitimu jeshi, mimi ni polisi, mimi ni askari wa jeshi la wananchi, mimi ni mgambo. Kuna mahali umehitimu na una cheti. Mimi ni mhandisi. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Mimi ni engineer. Una cheti. Nataka niongee na ubongo wako leo. Hicho cheti ambacho unacho, mwambie mwenzako huwezi ukamrithisha mtoto wako. Umenielewa? Wangapi wananielewa sasa? Huwezi ukampa mtoto wako, na huo umeneja ulio nao huwezi ukampa nani? Baada ya umeneja au mwalimu mkuu au dokta mkuu, huwezi ukampa mtoto wako. Hawezi tumia cheti chako. Na hicho kiti ambacho umepewa pale ofisini kama mwajiriwa, huwezi ukampa mtoto wako. Ni kweli sio kweli? Fikiri sasa, unampa nini mtoto wako kupitia kile unachokifanya? Na ufikirie hiki kitu hapa, ujue kwamba baada ya wakati fulani utastaafu, au kama sio kustaafu utastaafishwa.
Kama unafikiri hutastaafishwa, utashangaa unaandikiwa barua, muda wa kustaafu umefika. Na watu wengi wanakwenda kugota kwa sababu kuna mahali hawajahama, na kinachokuhamisha ni kitu ulichonacho wewe ndani. Halo, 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 halo. Sio kitu mtumishi anacho. Mtumishi ana boost kitu chako kitembee. Mungu amekuwekea hicho kitu, anaamini kwamba utakuwa mwelewa. Unaweza ukawa mwenyekiti wa kwaya hapa, labda kwa sababu huko mwenyekiti wa kwaya kuna marupurupu wanakwaya wanakutoa, ukashindwa kufanyia kazi ile marupurupu ile elfu elfu tu, ukashindwa kuelewa kwamba baada ya hapo nikizeeka nini kifuatacho. Ina maana hujaruhusu brain yako, akili yako na brain yako. Unajua una mawazo mazuri sana lakini uelewi. Angalia kiti unachokalia ni wazo la mtu. Naomba mpige makofi ya juu. Makofi ya juu. Niangalie. Naanzia kwenye kiti ulichokalia. Hicho kiti ulichokalia ni wazo la mtu kutengeneza hicho kiti. Hebu nisaidie kusema point. Hiyo taa unayoiona ni wazo la mtu, usione kwamba imeteremka mbinguni. Hiyo simenti hapo iliyojenga ukuta ni wazo la mtu. Waliokuja na magari leo, waliokuja na magari ni wazo la mtu. Kama hujaja na gari, hujapanda hata ice. Waliopanda ice, weka basi mkono juu. Unajua tatizo, kuna mahali nataka nikuhamishe, umeganda. Wangapi wamekuja na toyo? Ni usafiri, pikipiki ni usafiri. We wakati unakaa juu, ujue umekalia wazo la nani? La mtu mwingine. Haya, nije hapa kwako, hizo nguo ulizovaa ni wazo la mtu, ni ubunifu wa mtu, sio kama ni upako wa mtu. Halo, wangapi wananielewa? Wangapi wanataka kufunguka? Ukiona umejenga nyumba, hiyo nyumba ilitoka ndani ya mtu. Ukiona nyimbo zinaimbwa hapa, ni wazo la mtu, akaliombea likatoka, likapata kibali. Inuka, simama juu. Wewe wazo lako limefanya nini? Mpe mwenzako mkono, nenda kawape watu watano. Wazo lako limefanya nini? Wazo lako wewe limefanya nini? Wazo lako wewe limefanya nini? Wazo lako, wazo lako wewe limefanya nini? Wangapi wananielewa? Wazo lako limefanya nini? Hata hujabuni bustani pale nyumbani kwako, hauna wazo. Yaani umekaa kama unasubiri sijui kuzikwa, sijui umekufa unazikwa baada ya miaka 10, sijui wazo lako. Unajua, ngoja nikwambie, ukiona mtu amenyamaza, madeni yanamfuata na shida zinamfuata, kwa sababu amekaa pale amejianika, anasubiri shida. Lakini mtu anayetembea shida zinamuogopa. Mawazo yako wacha kuyadharau. Mawazo yako ni mazuri mno.
Unajua tatizo, unahama, unasikiliza mawazo ya watu, ya kwako is the powerful. Unachelewa kuangalia mawazo ya watu. Mawazo ya watu hayatakusaidia. Ya kwako, hama, anza kufanya vitu vidogo vidogo, ndivyo vinavyokwenda kuwa vikubwa. Wangapi wananielewa? Wakristo wengi tumejikuta kwenye shida, tumejikuta kwenye malumbano, tumejikuta kwenye masengenyo. Hama kwenye maneno. Kwa nini maneno ambayo umeletewa yamekuzuia? Kwa nini maneno mlioyaongea yamewazuia? Ulivyokuwa huna hayo maneno ulikuwa unaenda hivi. Kuna watu wa kuwamwaga, kuna marafiki wa kumwaga. Tatizo unaangalia nyuma kwamba kuna nini na nimeshamwambia siri zako. Sikiliza, ukishamwambia mtu siri zako, ukilala usiku tafuta namna ya kufuta yale maneno, kwa maana akishagundua udhaifu wako, halo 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 halo, akishagundua wewe hauwezi kununua chumvi, huna bahati. Siku ya kutaabika, yani siku ya kukorofishana naye, atatumia maneno yale yale ambayo umeyatoa kukupiga. Mtu mmoja aseme amina. Unajua tatizo, kwa nini watu hawachangamki? Wana maneno ambayo yamejaa, wana watu wamewajaza moyoni. Kwa nini mtu akuambie upendezi alafu ukaweka moyoni? Kwa nini mtu akuambie uwezi alafu na ukaweka? Kuna watu wana masikitiko hapa, hata wengine wanashika mashavu, hata wengine hawawezi kuniangalia, masikitiko kwa sababu maneno. Unaambiwa huwezi kuzaa, aliyekuwekea tumbo ni yeye. Ha? Yeye alipanda mbinguni kwenda kuchukua. Kwa nini mtu akwambie wewe umekonda? Sikiliza, haulagi chakula kwa sababu ya mtu fulani. Haununui samaki kwa sababu ya nyumba. Hauendi kusaga unga kwa sababu ya nyumba fulani au kwa sababu ya rafiki yako. Umesaga unga kwa ajili ya watoto. Ni kwa nini uvae nguo ukosolewe? Kwa nini mtu akosoe nywele zako umesukaje? Kwa nini mtu akosoe nywele zako umekata? Kwa nini utembee na hayo maneno? Kuna watu wameshindwa kujenga viwanja. Kuna watu wameshindwa kununua kwa sababu ya maneno. Na anajumlishiwa na matukio ya nyumbani kwao kwamba kwenu hamna kitu, kwenu hamwezi. Kuna mahali nataka uhame. Kwa nini mtoto arudishwe shuleni, mwalimu amwambie maneno mengi na wewe yakuumize? Kwani ni yeye ndiye aliyemzaa? Hata yeye ana watoto. Hey, upige makofi maana kuna mahali umepigwa. Kuna mahali umepigwa. Yaani kuna mahali umepigwa hata hujielewi. Hata kama mtoto wako anakojoa shuleni, nguo imeloana, huyo ni rais wa jamhuri, laiti ungejua. Upige makofi maana umekata tamaa na watoto wako. Hata kama mtoto wako shuleni ni sifuri, ngoja nikwambie, Kujua kusoma na kuandika sio kipimo cha imani. Oh. Walimu wanakusanyana, wanamzunguka mtoto wako, wanamuona ni mjinga, alafu yale maneno umeyachukua, umemwathiri mtoto. Unajua kuna watu wameshangaa humu ndani, wanaangaliana tu, wanamwangalia mwenzake anavyokaa. Sikiliza, unajua kushughulikia maneno ya mwenzako, unachelewa kufuata ya kwako. Mtu mmoja aseme amina. Hata kama mtoto wako ni mvuta bangi, una shida gani? Haishughulikiwi kwa kuangalia watu. Hata kama mtoto wako amekataa kuja nyumbani, yuko Texas anavuta bangi. Sikiliza, Obama alivuta bangi na kutumia madawa ya kulevya. Obama wangapi wanamjua? Lakini alivyoamua kuhama, akahama na urais wake. Ambaye amenielewa apige makofi. Punga mkono wako kama umenielewa. Unajua unaendelea kuwa mgonjwa, unaendelea kuelekea ICU na maneno ambayo unayasikia, unaelekea kaburini. Bwana ameniambia nikugeuze. Kwa nini uamini kinachoongea ndani yako? Kila mtu hapa amewekewa kiwango cha imani ndani. Piga makofi ya juu. Aliyekuwekea ni nani? Fanya hivi, ni nani? Kwa hiyo sisi tunaendeleza imani. Wewe kuja hapa umeamini, si umeamini umekuja? Natakiwa niendeleze ile ile imani ya kuamini. Una kitu cha tofauti sana, na kile kitu chako kina uwezo wa kutengeneza, sijui ni hoteli gani kubwa Arusha hapo. Hicho kitu chako ambacho unakidharau, unaangalia za watu, ina uwezo wa kutengeneza. Unajua, wacha nikwambie, Mungu amekuzungushia vitu. Unachotakiwa ni amezungusha matajiri, amekuzungushia simu, amekuzungushia simenti. Kisongo simenti imejaa, Monduli imejaa. Kinachotakiwa ni wewe. Na kitu chako kisipofanya kazi, utaishia kunawa na kula. Sema auli. Wewe mtoto, ulivyokuwa unaamini kuwa mbunge, acha ujinga. Ubunge upo pale. Wewe baba, mwangalie Ibrahim, walicheza na Mungu, mchezo wao uliishia wapi? Ibrahim alicheza na Mungu. Kila akimuuliza nielekee upande gani, anamwambia mtoto yuko kwenye viuno, mtoto ni yuko kwenye viuno na atapitia Sara. Mwisho walifaulu wao kufaulu na Mungu. Eh? Wewe baba mzee, wewe mama mzee, acha kukata tamaa. Unajua ukikata tamaa ukakaa pale, kufa utakufa. Na kifo haitegemei saa hiyo hiyo. Kuna watu wamekufa, hawawezi kutembea tena kwenye maono yao. Nataka niseme na mmoja mmoja hapa. Mama, huyo mtoto unayemwangalia mahali wewe unayomwazia sivyo. Huyo mtoto ana vitu vyake, wewe elea tu. Wewe hata ukimlazimisha asomee udaktari, sio daktari huyo.
Hata ukimlazimisha fuga kuku, sio mfugaji. Ana sehemu yake anaenda. Na ndio maana hata viwete wana uwezo wa kutimiza mambo yao. Kama kuna mtu anasikia usingizi akanawe pale. Leo sitaki mtu alale. Ukifunga macho nitasema upigwe. Kwa sababu shetani ni mwongo. Unajua shetani anabuni mbinu kila sasa, na sisi leo nakufundisha buni mbinu kila. Wewe ulifikiri kwa nini kahawa ipo? Kahawa ipo ili kukata mawasiliano ya usingizi, uendelee na mambo muhimu. Anakulazimisha kula miayo tu. Mwambie na ushindwe kwa jina la Yesu. Anakulazimisha. Inuka. Mwambie Mungu, leo nataka vitu vyangu. Punga mikono yako. Nataka vitu vyangu. Sikiliza. Shetani hajaacha hata kumfuata Ayubu. Pamoja na Ayubu kuwa ni mtu wa Mungu. Yuko nyuma nyuma anabuni mbinu tu. Anasema kuna siku atalala. Hajaacha. Kama hajamwacha Ayubu, wewe ndiye atakuacha. Wangapi wananielewa? Una kitu cha kimungu ambacho ukiruhusu, alafu hicho kitu wacha nikuambie hakizeeki. Hebu sema hakizeeki. Na Biblia inakuambia japo utu wa nje unaonekana ni mzee, ndani wewe ni kijana wa kutimiza maono. Ndani wewe ni kijana wa kutimiza maono. Timiza maono yako. Naongea na wamama ambao wako nje ya ndoa. Umekata tamaa. Umeanza kujipigiza ukuta huku na huku. Rahabu amerudi. Rahabu alirudi. Umekata tamaa. Umeona kwamba maisha yamekwisha. Umeanza kuharibu hazina ya maono yako. Hazina uliowekewa na Mungu. Naongea na wababa ambao wako nao nje ya ndoa. Umeanza kuharibu maono. Kule unakoenda ni kuzuri kuliko huku ulikotoka. Nataka nikwambie, kale kajina kako kanakoonekana ni kadogo. Oh, hamnielewi. Hamnielewi watu wa Mungu. Hawa watoto wako wanaoonekana ni chotara, wakitulia wakamwomba Mungu. Unajua kuna vitu vinawatokea, unaachia ipite. Hapana. Mwangalia hata Ruto. Ruto taito yake hata hakuna mtu angeamini kuwa rais. Kwa nini? Wakati anakopita hajaamua kuacha maono. Pamoja na kufanya kampeni, lakini Ruto ana Mungu.